Wazee kutoka jamii ya wafugaji na wakulima wilayani Kiteto mkoani Manyara wameazimia kula kiapo mbele ya viongozi wa serikali katika eneo la Emboley Mutangusi ambalo limekumbwa na mgogoro wa muda mrefu baina ya wakulima na wafugaji ambao husababisha vifo na uharibifu wa mali. Mwandishi wetu Elia Kimani kutoka wilayani Kiteto anaarifu zaidi.
Wazee hao wameiambia Channel 10 kuwa wameamua kufikia hatua ya hiyo ya kiapo, huku wakitarajia kufanya hivyo mbele ya viongozi wa juu wa serikali kutokana na kuchoshwa na mapigano ya wafugaji na wakulima inayosababisha wao kupoteza ndugu na jamaa zao.
Watu wakubwa na wadogo wamepoteza maisha kwa jambo linalowezekana kutatulika kwa sababu iko chini ya uwezo wetu. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwamba tukiungana pamoja amani inapatikana.
Kilichotuudhi na kutukera ni mauaji yanayotokea bila sababu, na sisi lazima tukemee. Tunachotafuta ni amani, na hili halianzii kwetu. Toka enzi ya mitume amani ilikuwa imetawala, na ndipo Mwenyezi Mungu aliposema Allahumma asabirina, kila mwenye kusubiri yuko karibu na Mwenyezi Mungu.
Kilichotusukuma tu ni kuona kwamba kuna haja ya kuwa sisi kuwa kitu kimoja, jamii zote sasa kurejea amani ya kuwa kitu kimoja na kusaidia.
Nao viongozi wa dini wilayani hapa wamepata fursa ya kueleza namna ambavyo mgogoro huo wa ardhi wa eneo la Emboley Mutangus ulivyoweza kuwaathiri.
Sisi lilituathiri sana, ibada zilikosa watu, makanisa yalikosa watu.
Kama viongozi wa dini, watu wakipigana, wakiuana, akiwa anaona na hasemi, hakemei, hatimizi wajibu wake.
Aidha, kutokana na zoezi la kuapa katika eneo hilo kuonekana kuwa na nguvu zaidi kwa upande mmoja, mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera ameagiza pande zote kukutana na kuridhia hatua hiyo pamoja na kutoa nafasi kwa viongozi wa serikali ngazi ya taifa kuhudhuria katika tukio hilo muhimu linalotarajiwa kufanyika hivi karibuni.
Makabila yote washirikishwe, yote ya Kiteto yote yashirikishwe na bosi wetu Bwana Majaliwa, na kila mtu ashirikishwe kwa namna fulani anavyoweza kutambikia kwa lugha yao, sio kwa kabila moja.
Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.